Kujua kusudi letu ili iweje?
Yaani, kulikuwa na maana gani kama hatuwezi kulipa ada ya chuo ili tufanikishe kusudi zetu?
Au labda hukumsikia afisa fani vizuri Kibena. Labda hakusema milioni.
Kiduchu, neno lingine lolote na kusikia kama milioni ndio itakuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo nadhani nilitakiwa kusikia bilioni au trilioni.
Au matrilioni?
Ah, aise, upo sahihi. Ni gharama sana kufikia malengo yetu.
Lakini kwa nini elimu ni gharama hivyo? Na hasa kama inabidi tupate hiyo elimu ili tupate kazi tunazozitaka.
Eti, tutafanikiwaje kama gharama ipo juu hivyo?
Lakini yule mama alisema unaweza kupata udhamini.
Lakini tunajua jinsi ya kupata kipato tayari. Vipi tukifanya kazi ili tupate hizo milioni afu tujilipie wenyewe muda ukifika?
Wazo zuri Kiduchu, tunaweza kupata hicho kiasi cha pesa.
Kwa kufanya nini?
Tunaweza wachotea walimu maji alafu tuombe watulipe.
Ndiyo.
Kesho ni Ijumaa na watu wengi huwa wanafua na kufanya usafi Jumamosi. Twendeni nyumbani kwa walimu kesho tukitoka darasani tuone nani atahitaji maji alafu tukawachotee.
Wazo zuri Kiduchu. Basi tukutane kesho baada ya masomo nyumbani kwa Mwalimu Mlea.
Sawa.
Sawa, haya.
Haya.
Labda tungeanzia kwa Mwalimu Molota.
Hapana, mimi nimeleta ndoo yangu kubwa kwa sababu kuna kitu kinaniambia kuwa Mwalimu Lea ataihitaji. Kwa hiyo tupo sehemu sahihi.
Haya, basi umoja ule ule tuliokuwa nao wakati tunaweka mipango ndo tuendelee nao katika kuifanikisha.
Ni kweli, kwa sababu sisi ni klabu ya utu na umoja ni sehemu ya utu. Haya, twendeni.
Nani tena?
Wewe, kwa nini mimi ndo nijibu?
Wewe si ndio umekuja na ndoo yako? Kwa hiyo ulikuwa umeshajiandaa au?
Mnataka nini?
Shikamoo Mwalimu Mlea, sisi wote hapa tunatafuta njia mpya ya kupata kipato na tulikuwa na wazo la kusaidia watu hapa kijijini kuchota maji. Je, utahitaji huduma zetu?
Hapana.
Sina maana ya kukuudhi Mwalimu Mlea, lakini maua yako yanaonekana kama yanahitaji maji. Tungependa kukusaidia.
Haya, shilingi ngapi?
Shilingi 50 tu kwa kila ndoo, Mwalimu Mlea.
Ndoo gani?
Saizi hii ndio bei nzuri kuliko zote hapa Kokotoa.
Maneno mengi. Rudini na ndoo 4. Ndoo zangu zipo huko nyuma.
Ona, kuna watu wanachota pale jukwani.
Twendeni tukaangalie.
Tumeshachelewa kwenda kisimani sasa. Tufanyaje?
Aisee, sasa natamani tungeanza na Mwalimu Molota.
Lakini hatujafanya hivyo Amani, na hatujaenda kisimani pia, kwa hiyo hatuna maji ya Mwalimu Mlea. Sasa tufanyaje?
Tunaweza kufanya nini? Itabidi turudi tu tumwambie tutamchotea maji kesho.
Aha, jua la leo jioni lilikuwa kali sana mpaka maji yote yakakauka mlivyokuwa mnarudi. Si eti eh?
Samahani sana Mwalimu Mlea. Kulikuwa na tamasha tulivyokuwa tunaenda kisimani, tukapitiwa.
Ndiyo, samahani sana, ila haitatokea tena. Kesho asubuhi tutakuja kuchukua ndoo na kwenda kisimani kukuchotea maji.
Mrudi hapa? Sidhani. Nilidhani kweli mnajali maua yangu.
Tunayajali.
Tunajali.
Sio kweli. Na kiukweli hampo tayari kupata kipato. Lazima niwaambie wanakijiji wote wasiwaamini na kazi, maana mna michezo sana.
Tunaomba usifanye hivyo, hatuna michezo yoyote.
Na tunahitaji pesa.
Sioni kama mnazihitaji. Kama mmenidanganya, mtaweza kuwadanganya na wengine pia.
Tusame.
Sitaki kusikia. Rudini kwenu.
Nilijua Mwalimu Lea hatawaambia watu hapa kijijini wasituamini kweli.
Mimi pia, lakini kumbe anamaanisha anachokisema, sio kama sisi.
Lakini kweli tulikuwa tunaenda kumchotea maji. Tamasha ilikuwa zuri tu. Sijui kama mtajisikia vizuri nikiwaambia, Ila nilipiga mahesabu na tusingeweza fikisha hizo milioni kwa kazi tulizotaka kufanya.
Kwa nini?
Si tunahitaji milioni kadhaa?
Ndiyo.
Ndiyo.
Kutoza shilingi 50 kwa kila ndoo au kwa kazi nyingine yoyote ile, ingebidi tuzifanye walau mara 20,000 ili tupate milioni 1. Kwa hiyo itachukua muda zaidi kwa wote watatu kupata hizi milioni tunazohitaji.
Mi nimesikia kuwa itakuwa mara nyingi tu.
Hata mimi, hatuna muda wa kutosha kufanya hivyo.
Kabisa, kwa sababu bado inabidi twende darasani, tufanye vikao vya klabu ya utu, mazoezi ya mpira na kusaidia kazi za nyumbani.
Kwa hiyo tungekuwa tunapoteza muda. Labda kusudi ni kujua kuwa sio lazima tupate kile tunachokitaka.
Labda.
Labda
Basi ndio hivyo, wote tuna kusudi ambalo hatuwezi kulimudu. Ila tunachoweza kumudu ni kurudi nyumbani mapema leo ili tusigombezwe tena.
Kweli, twendeni.
Jamani, vipi? Mbona mna huzuni asubuhi nzuri hivi?
Mambo Ngedere.
Mambo Ngedere.
Kuna nini jamani?
Tumegundua kwamba tunaweza kuwa na kusudi lakini hatuwezi kulitimiza.
Kwamba
hatuna hizo milioni, hatuna muda wa kutosha kupata hizo milioni, na watu hawatuamini kutupa kazi za kufanya ili tupate hizo milioni.
nasikia mamilioni tu. Labda hamna muda wa kutosha wa kupata mamilioni, lakini mna muda wa kutosha kunifafanulia vizuri ili nielewe. Njooni tukae hapa kwenye gari yangu mnielezee. I see. Kwa kweli huo ni mtihani. Naweza kufanya chochote kuwasaidia?
Una kazi yoyote ambayo tunaweza kufanya ili utulipe?
Amani, tumeshapiga hesabu kwamba malipo ya kazi hayatusaidia kupata tunachohitaji.
Najua, lakini sio mbaya tukipata pesa kwa ajili ya mambo mengine. Labda naweza kujinunulia viatu.
Kabisa mnaweza. Navuna uyoga wangu na kuupeleka sokoni kuuza. Mnaweza kunisaidia kupakia hivi viroba kutoka kwenye kibanda na twende wote sokoni mkanisaidie kupakua kutoka kwenye gari? Nitatakiwa kuwalipa kiasi gani?
Shilingi 50 za kukotoa kwa kila kiroba.
He, kiduchu. Hivi viroba mbona sio vizito jamani?
Nilikuwa najaribu bahati yangu. Basi utatulipa shilingi 10 za kukotoa kwa kila kiroba. Si sawa jamani?
Ndiyo.
Ndiyo.
Sikujua kwamba unalima uyoga Ngedere.
Sijaanza zamani. Nimeanza baada ya kugundua uyoga unakuwa kwa urahisi na haraka. Nilianza na mchache na bila hata kufanya kazi kubwa, uyoga umekuwa mwingi
Kwa hiyo unaanza na mchache alafu unaongezeka.
kabisa.
Wow! Natamani pesa zetu zingekuwa kama uyoga. Yaani tuziweke tu sehemu afu ziongezeke. Pengine tungepata mamilioni bila kutumia nguvu nyingi.
Nadhani kuna njia ya kufanya hivyo. Sina uhakika sana, lakini pengine mnaweza mkaigundua wenyewe.
Twendeni benki
Twendeni
Twendeni benki ya
ya
benki ya
kokotoa.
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 Jamani, nimefurahi nimewasaidia, lakini tuna makubaliano yetu hapa. Mnaweza kwenda baada ya kupakua hivi viroba sokoni.
Ndiyo Ngedere, hapa tupo kwenye mpango wa kurudisha uaminifu wetu kwa watu. Pia benki ipo karibu na sokoni, kwa hiyo utakuwa umetupa lifti.
Habari. Tunaomba kufahamu kuhusu kufanya pesa zetu ziongezeke.
Mna kiasi gani?
Mimi nina shilingi 500 ya kokotoa.
Mimi nina 350.
Na mimi nina 400.
Wote nyinyi hamna pesa ya kutosha kuweka akiba au kuwekeza hapa, na nilifahamu hilo muda sana, kwa sababu nyinyi ni wasichana wadogo. Mnatakiwa kuwa na angalau 2000 ili kuweka akiba au kuwekeza. Kwa hiyo mje mkiipata, na na uhakika haitakuwa hivi karibuni.
Alikuwa anamaanisha nini kusema sisi ni wasichana na ni wadogo? Kwa hiyo kwa sababu ni wasichana na ni wadogo inamaanisha hatuna pesa?
Tutamuonesha. Najua kuweka akiba, lakini lile neno lingine alilosema lilikuwa nini? Kunini?
Alisema kuwekeza.
Ndio inamaanisha nini?
Hata mimi sijui, lakini tutafute maana yake.
Tumuulize nani sasa?
Maktaba hiyo hapo mbele yetu. Labda tunaweza kutazama kwenye kamusi. Hili hapa, Wekeza, kuweka pesa sehemu mbalimbali kwa matarajio ya kupata pesa zaidi ya pesa uliyoweka.
Kuweka pesa sehemu mbalimbali kwa matarajio ya kupata pesa zaidi ya pesa uliyoweka. Hebu ngoja. Kwa hiyo pesa zinaweza kuongezeka bila sisi kufanya kazi kila siku?
Nadhani inamaanisha hivyo.
Lakini itachukua muda gani kuongezeka ili ifikie mamilioni?
Sijui. Mtu wa benki alisema tunahitaji shilingi 2,000 kuweka akiba au kuwekeza. Mpaka 2,000 iwe mamilioni inaonekana itachukua muda mrefu sana.
Lakini vipi kama ikiongezeka kwa kasi kama uyoga wa ngedere? Vipi kama ikiongezeka mara 1,000 kwa siku? Hiyo itakuwa tayari tuna milioni 2.
Kwa hiyo tutajuaje?
Vipi kama tukirudi benki?
Sijui. Sikupenda yule mtu alivyofanya tujisikie.
Sasa Kibena, unadhani tutajuaje? Tujishushe tu na turudi.
Sawa.
Benki imefungwa, huwa nafunga mapema mwisho wa wiki.
Oh, asante. Je, kesho watafungua?
Hapana, ni mpaka Jumatatu asubuhi.
Jamani, sijui kama nitaweza kuvumilia Jumamosi na Jumapili bila kujua.
Kujua nini? Niambieni, hamwezi kujua, naweza kuwa na majibu. Habari, mimi naitwa Gala.
Habari dada Gala.
Habari dada Gala. Tunataka kuweka pesa zetu hapa benki. Tayari tunafahamu kuwa tunahitaji 2,000 kuweka akiba au kuwekeza. Lakini je, itachukua muda gani kuwa milioni 1?
Oh, sawa, ni vyema mmeniuliza kwa sababu nafahamu.
Unafahamu?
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 Ndiyo, inategemea na kiasi cha riba.
Kiasi cha riba?
Leo tunajifunza maneno mapya mengi sana.
Ni vizuri. Kiasi cha riba ni namba inayotumika kukokotoa kiasi gani cha pesa ulioweka benki kitazidishwa. Kwa kawaida huwa ni katika mfumo wa asilimia.
Sawa. Kwa hiyo ni kiasi gani cha riba tunachohitaji ili 2,000 yetu iwe milioni 1?
Ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba benki hii ina kiasi cha riba cha kawaida cha 20% kwa kiasi chochote cha akiba utakachoweka kwa mwezi mmoja. Mimi pia nimeweka pesa zangu hapa.
Umeweka pesa hapa? Uko vizuri? Kwa nini unafanya hivyo?
Nilitaka kuanzisha hii biashara lakini sikuwa na pesa ya kutosha. Kwa hiyo niliamua kuweka pesa kidogo niliyokuwa nayo kwenye hii benki, huku nikiendelea kutafuta pesa. Kuweka pesa benki kumenifanya niwe na nidhamu ya kutokuitumia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo inaongezeka kadri muda unavyokwenda. Kutokana na faida niliyopata, nimeanzisha biashara hii ya viatu na naweza kupeleka watoto wangu shule, huku pesa yangu ya benki ikiendelea kuongezeka. Nitaitumia hiyo pindi wanangu watakapokwenda kusoma elimu ya juu, kwa sababu elimu ya juu ni ghali.
Hicho ndo tunachojaribu kufanya, kuwa na pesa ya kutosha kumudu kusoma elimu ya juu kwa kuwekeza leo.
Kama sikosei, unaposema faida unamaanisha pesa ya ziada unayopata kutoka kwenye pesa uliyoweka awali.
Uko sahihi kabisa, una kumbukumbu nzuri.
Umetuhamasisha sana dada Gala. Wanawake na wasichana wanaweza kutumia pesa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo faida kiasi gani tutapata kwa 20% ya kiasi cha riba?
Ngoja tukokotoe. Nilipokuwa shule zamani sana, mwalimu wangu alinifundisha kanuni hii. Ngoja niandike hapa chini. Ili kukokotoa faida, kwanza unazidisha mtaji ambao ni pesa unayoweka benki kwa kiasi cha riba. Kisha utazidisha kwa muda ambao utawekeza pesa yako benki. Muda unaweza kuwa ni siku, wiki, miezi au miaka. Ukishazidisha vyote vitatu, unagawanya kwa 100 na jibu ndio itakuwa faida utakayopata. Nataka faida, tunataka faida. Nataka faida, tunataka faida. Mkiweka hela kwenye benki, mnaweza kupata faida, na mkitaka kujua kiasi cha faida, kumbukeni hili. MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, ambapo M ni mtaji, yani pesa.
Unayoweka benki. K ni kiasi, yani kiasi cha riba. Na M ya pili ni muda, yani muda ambao utawekeza pesa yako benki. Kwa hiyo, msisahau faida ni MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100. Nataka faida, tunataka faida. Nataka faida, tunataka faida. MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100, MKM gawanya kwa 100.
Sasa nimeelewa. Sasa tutumie mpango wetu kama mfano.
Sawa. Tuna 2,000 kama mtaji na kiasi cha riba ni 20% kila mwezi. Kwa hiyo faida yetu baada ya mwezi mmoja itakuwa ni...
Kwa hiyo ni 2000 zidisha 20 zidisha 1 kisha gawanya kwa 100.
2000 mara 20 ni 40,000. 40,000 mara moja ni
40,000.
Du, umejibu haraka Amani, uko vizuri. Sasa gawanya 40,000 kwa 100, jibu litakuwa ni...
shilingi 400. Kwa hiyo inamaanisha tutakuwa tunapata shilingi 400 kila mwezi. Sio mbaya kabisa.
Si mbaya, lakini sidhani kama inatosha kupata pesa tunayohitaji ukizingatia ni pesa kwa ajili yetu sote.
Kweli, uko sahihi. Tuna miaka 7 tu ya kuwekeza kabla tujaanza kwenda chuo kikuu. Na hesabu zangu za haraka zinaniambia hatutafikia hata shilingi 50,000 kama faida.
Kwa hiyo inamaanisha hatutapata kiasi cha pesa tunachohitaji kwa kuweka tu pesa benki.
Kweli, hususan kwa muda ambao tutahitimu masomo yetu.
Subiri!
Nini?
Nini?
Sisi watatu tuna jumla ya shilingi 1,250, yani kwa pamoja. Vipi tukiwaomba wenzetu kwenye Utu Club waweke akiba au wawekeze pamoja na sisi? Itafanya tuwe na shilingi 2,000 au zaidi. Tukipata zaidi, tunaweza kutafuta maeneo mengine ya kuweka pesa zetu, si ndio? Au mnasemaje jamani?
Sawa, baadaye tukikutana nao tuwaambie kuhusu kuwekeza na tuone kama watakubali.
Samahani.
Kwani sikuwaambia kwamba mnatakiwa kuwa na angalau shilingi 2,000 ndio mje hapa, eh? Najua hamwezi kuipata hiyo pesa ndani ya siku mbili. Kwa umaarufu mlionao wa kutokufanya kazi mnazopewa kwa umakini.
Tunayo shilingi 2000. Ndiyo, sisi wasichana wadogo tumefikiria njia ya kuzitafuta na tumepata.
Na sio shilingi 2,000 tu. Ni shilingi 5,000.
Mmeiba, eh?
Hapana.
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 Ni michango ya klabu yetu ya utu. Tumeonyesha utu wetu wa kweli kwa kuwa na umoja na kuchanga pesa ili tuziweke benki kwa pamoja.
Kwa kweli unatakiwa ufahamu kwamba wasichana wanaweza kuwa na pesa na kuzitumia kwa mambo ya msingi.
Ndiyo, ukitoka hapo nje kuna mwanamke anaitwa Gala ambaye amefanya mambo makubwa kwa uelewa wake juu ya pesa.
Kuna tatizo gani?
Ndiyo. Haamini kwamba sisi kama wasichana tunaweza kuwa na pesa za kutosha kuwekeza hapa.
Au kwamba tunaweza kupata pesa zetu wenyewe ndani ya siku 2 tu.
Bwana Sele, haya ni kweli? Tutazungumza haya baadaye. Kwa sasa ningependa nyinyi mabinti majasiri mnifuate ofisini kwangu. Nitafurahi kuwasaidia kutengeneza faida kutoka kwenye pesa zenu hapa kwenye benki yetu.
Tazama hawa watoto watukutu. Mmekuja kusababisha tatizo gani tena?
Habari Mwalimu Mlea.
Habari Mwalimu Mlea.
Watukutu, mbona niliwaona ni watoto wazuri wanaotaka kujifunza jinsi ya kupata faida kutoka kwenye akiba au uwekezaji wao.
Kwa nini nyie mabinti mnataka sana pesa?
Kibena alikwenda kwenye kongamano la mambo ya taaluma Ijumaa na akasikia ofisa wa taaluma akisema elimu ya juu inagharimu mamilioni ya pesa. Na sisi hatuna pesa hiyo Mwalimu Mlea, na tunataka kuendelea na shule ili kutimiza makusudi yetu.
Ndiyo, hiyo ndio sababu tulitaka kupata pesa, lakini baada ya makosa tuliyofanya, watu wakaacha kutuamini na hapo tukagundua kuhusu kutengeneza faida kwa kuweka akiba au kwa kuwekeza na tukaamua kufanya hivyo.
Kwa hiyo mnafanya haya yote kwa ajili ya shule?
Ndiyo.
Ndiyo.
Samahanini niliwaambia watu wengine wasiwaamini. Nilichukizwa sana na utendaji wenu.
Samahani pia Mwalimu Mlea. Haitatokea tena. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sababu hiyo sote tumejifunza kuhusu kuweka akiba na kuwekeza na tumefanya hivyo.
Safi sana binti zangu. Hakika nyinyi ni mfano mzuri kwa wengine wanaotaka kujifunza kuhusu fedha na kuchukua hatua. Lakini kwa sababu mmewekeza au kuweka akiba haimaanishi hamtakiwi kuendelea kujipatia pesa kwa kufanya kazi. Maua yangu bado yanakauka kama mngependa kuchukua hiyo kazi.
Tungependa.
Sawa, twendeni nyumbani kwangu basi mkachukue ndoo. Mlisema afisa wa taaluma alisema ni mamilioni ya shilingi.
Ndiyo.
Kibena, na mimi nilikuwepo pia. Alisema mamilioni ya fursa yanapatikana kupitia elimu ya juu.
Kwa hiyo shida zote hizi tulizopitia ni bure.
Yaani Kibena wewe.
Kwa hiyo, hamtaki tena kupata pesa kwa kumwagilia maua yangu?
Oh, tunataka. Tunataka sana kuwa na mtaji mkubwa ili kupata faida kubwa zaidi.
Inabidi pia tutafute elimu kuhusu kuwekeza kwenye maeneo mengi kwa sababu kuna mamilioni ya fursa kwenye kuwekeza pia.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo.